Agoni kamteka mama.
Mama! Umguu ulikuwa wa kwako. Agoni kamkamata mama yangu na sijui wapi alipompeleka, ila lolote litakalomkuta na wewe utakuwa unahusika.
Imekuwa hayo.
Kwa vyovyote vile, wewe unajua ama hujui.
Hivi hauhisi chochote? Unasikia nini? Naomba ukaangalie, maana Agoni anarandaranda kila sehemu. Naomba uzunguke ukaangalie, si tukatekwa. Naomba ukajifiche mpaka swala hili litakapoisha.
Kuna nini? Na mateka yuko wapi?
Mwenyigoa, nimekuita. Nikaona iko haja sana tukutane.
Sasa
nimekutana na Msindima, mtoto wa chifu. Akaniambia Agoni kamkamata mama yake. Kwa hiyo nikaona nikwambie ili swala ni zito na ni kubwa sana.
Ili tatizo kubwa. Agoni hakupaswa kumteka yule mama kwa sababu ni mtu mkubwa kwenye utawala. Laiti kama chifu angelikuwa hai, yule mama ni mtu mkubwa kwenye himaya hizi. Ni makosa makubwa ameyatenda Agoni na anastahili kuadhibiwa.
Kaenda wapi?
Alichokifanya Agoni kakosea kumkamata mke wa chifu.
Sio sawa.
Sasa nimekwambia wewe mwenye goa, sasa nakusisitiza utafute maaskari kwenye utawala huu wa kwetu, uwatafute askari wote wa hapa kwenye utawala wetu bila kuchelewa, kazi ianze mara moja.
Sawa sawa.
Naomba unieleze vizuri. Ilikuwaje mpaka mateka akakimbia?
Kama nilivyokuambia hapo awali, binti wa chifu, tulikuwa kwenye malindo mimi na Njaite tukiwa tumemshikilia vema mateka wetu, lakini mara ghafla Njaite aliniambia amesikia sauti ya mtu, anahisi kuna mtu anazunguka zunguka kwenye maeneo. Hivyo akaniomba mimi nikazungukie maeneo kuangalia usalama. Lakini nikiwa huko kwenye ukaguzi wa maeneo nilimsikia Njaite akipiga kelele. Ndipo nilipotoka mbio na kuja. Nilimkuta Njaite yupo chini na mateka hayupo.
Njaite! Njaite! Njaite!
Naam, binti wa chifu.
Ilikuwaje mpaka mateka akakimbia?
Ninachokumbuka ni kwamba kipindi tupo malindoni na mateka wetu, nilihisi kama kuna mtu anazunguka. Hivyo niliogopa kwa sababu nasikia Agoni bado anazunguka zunguka. Ndipo nikamtaka Nguku aende kuangalia, na sikuwa nafahamu kwamba mamake Agoni amekata kamba. Hivyo alisukuma na kukimbia.
Ilikuwaje mpaka akafungua kamba? Ulimpa mgongo mpaka akakusukuma?
Hapana, lakini nilishindwa kumuhimili peke yangu kwa sababu amenizidi umri.
Nenda. Sikiliza nguo. Sikiliza nikwambie. Mfuatilie kila anapokwenda. Umchunguze kwa maneno aliyozungumza kama ni ya kweli.
Sawa binti chifu.
Hivi Agoni, unajiamini nini wewe mimi kunikamata na kunifanyia haya mateso unayonifanyia? Hivi unajua unayemfanyia hivi ni nani? Unajua unayemfanyia hivi ni nani? Sasa utakapokamatwa na mwanangu, siku mwanangu akikukamata, nakwambia atakachokufanyia utajuta kunikamata. Mimi nakwambia utajuta.
Nisikilize nikwambie, sihitaji kusikia hizo kelele zako katika masikio yangu. Hakuna cha maana unachokiongea zaidi unanipigia tu kelele, kwa sababu mwanao amemshikilia mama yangu. Sasa basi, Nataka na yeye apate mawazo na aone machungu juu ya mama yake, na endapo atachelewa kumwachilia mama yangu, shingo yako itaitawanyisha kwa mikono yangu miwili. Nyanyuka tuondoke.